Bana Rupia, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakipigiwa kelele zaidi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ni 90% mpaka 100. Tunazungumzia kina Saido Ntibazonkiza, Shomari Kapombe, wale wachezaji ambao age imekwenda, wamekuwa wa kwanza kutajwa kuweza kuondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Miongoni mwa wachezaji ambao hawapati nafasi, wengine mashabiki wanawataka waweze kuondoka ndani ya klabu hiyo. Kwako wewe, labda mtazamo wako na ushauri wako, unadhani labda ni wapi waweze kuachwa na wangapi waweze kuingia ili kuweza kuleta ile at least ya Simba kuweza kupambania kimataifa nusu finali na mataji ya ndani ya NBC Premier League?
Mimi nadhani mtazamo wangu utakuwa niko sana hao ambao wanasema kwamba timu imekuwa mbovu zaidi. Umenielewa? Kwa sababu tukija kuchambua kila mchezaji mmoja mmoja unaona ni udhaifu wake. Kwa mfano kama Shomari Kapombe, huenda kwa labda ameanza kucheza, mimi sijaanza kushabikia mpira. Inawezekana. Umenielewa? Lakini kuja kuangalia namba yake, sio anahitaji kuongeza, hapana. Ina maana tukisema anahitaji kuongeza, tunamweka Mwenda ambaye ni kijana, anahitaji aongezewe Mwenda mbadala, sio Kapombe tena.
Sio Kapombe tena.
Kapombe ana kabisa quality ya kucheza tena Simba. Nikikuja kuangalia uhalisia kutokana na umri wake na mahitaji ya Simba, ana tena quality ya kucheza Simba. Pia hata Saido Ntibazonkiza ana quality kabisa kucheza Simba. Na ndio maana nikataja mtu kama Maarufu Chakei na kiwango kile anacheza EF, alafu Saido Ntibazonkiza yuko Simba na umri ule, ni kitu ambacho mashabiki kinatuuma sana. Na ndio maana mwanzoni pia nilisema Pa Omar Jobe yuko Simba, MVC Rupia yuko EF. Yaani hii ni dharau za mpira na viongozi wetu wametudharau kwa 100%.
Walimtaja na Kevin Kijili.
Kevin Kijili pia, yani kwamba yuko kule, alafu unaweza kukuta mchezaji mbovu mbovu yuko huku. Vitu hivi haviwezekani kabisa. Kwa hiyo tunaomba uongozi wetu waendelee kuboresha kila eneo la uchezaji. Kwa mfano tunakuja kama namba mbili, namba mbili wako wengi, umenielewa? Namba 5 wako wengi. Kwa mfano mtu kama Kennedy Juma. Kennedy Juma unaweza kumuona kama bwana mdogo, lakini Kennedy Juma umri ushaenda, na ndio maana anatoa maboko, uwezo wa kukimbia hana. Kwa hiyo sisi tunahitaji vijana.
Kennedy umri umeenda Kennedy.
Kennedy umri umeenda, kwa sababu umri umeenda kijana, wewe mwangalie mashavu. Mtu mzima adanganyi.
Mtu akizeeka tumwangalie mashavu.
Mashavu, mtu mzima adanganyi.
Ah, mbona na wewe hivyo hivyo?
Nani mimi? Ah, mimi kijana, unaona mashavu yangu yako vizuri. Umri haudanganyi. Umri huu haudanganyi. Na hapo wengine wa viongozi wetu wanatakiwa wajue wachezaji asilimia wa Kiafrika wanadanganya umri kwa sababu ya kufikia msoto wa maisha. Anaweza akakwambia ana miaka 20, kumbe ana miaka 30. Mpaka anakuja kutoka kwenye karia ya mpira, huyo kashapotea tayari. Na ndio maana unakuta anang'aa msimu mmoja, msimu mrefu hata mbovu, kwa sababu wale wanadanganya umri tofauti na wachezaji wa Ulaya. Kwa hiyo ukiambia mchezaji ana miaka 40, wewe mpe huyo ana miaka 50. Ukiambia mchezaji ana miaka 30, huyo ana 25, 35 au ana 40. Kwa hiyo viongozi wetu wanatakiwa watathmini wachezaji, aidha hata kwenda kuwafanyia vipimo vya afya ili kufahamu kwamba wachezaji hawa wakoje na umri wao ukoje, sio kwamba unaenda kuokota okota tu.
Kiungo wa Zambia Kapumbu aliyetia doa kwenye mechi ya wananchi anatajwa kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa wewe unaliona unaliaffect vipi au unampokea kwa mikono ipi ndani ya klabu hiyo, ama unadhani ni tetesi tu kama ambavyo watu wengi wanasema Simba inasajili kwa maneno na si kwa vitendo?
Mimi nikisema nikimdharau Kapumbu kwenye mchezo wa mpira nitakuwa nimemkosea kwa sababu ni mchezo wake. Lakini pia hata katangia, maana niliposikia tetesi nikaenda kumfuatilia kwenye ukurasa, kwenye zile nchi yake za kwenye Flashscore unaingia unamkuta pale. Lakini nimekuta yeye ana namba ya umri. Kwa maana nikajua wazi kabisa umri wake sio kuchezea Simba. Ningekuwa mimi binafsi siwezi kwenda kumsajili Kapumbu. Na kati ninaamini kuna wachezaji wengi ambao wanaweza kuja kucheza Simba. Ukienda Mali unapata wachezaji hata 100 kuja kucheza Simba. Ukienda Ivory Coast unapata wachezaji hata 100 kucheza Simba. Swali la kujiuliza, kama National Al Ahly anakwenda kununua mchezaji katika ligi ya Mali, wewe nani usiende kununua mchezaji katika ligi ya Mali? Kama National Al Ahly anaenda kununua mchezaji Ivory Coast, wewe nani usiende kununua mchezaji Ivory Coast? Kwa hiyo inabidi hivi viongozi wetu wajiulize, tuache kung'ang'ania wachezaji ambao hata umri wao namba zao hazifahamiki. Kevin Kapumbu kama kuna mchambuzi yoyote anajua umri wake aje hata mimi nipigane naye. Mimi nimeangalia kila idara, sijawahi kujua umri wake ana miaka mingapi.
Umezungumzia swala la age, umezungumzia miongoni mwa wachezaji ambao wako ndani ya klabu ya Simba Sports Club ambao wana umri mkubwa hawastahili kucheza ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club. Sasa Al Ahly mafarao wa Misri wana kiungo Al Malun, yule anahusika kwenye namba nyingi za kutengeneza mashambulizi, magoli mengi yanatoka assist miguuni mwake. Wewe unadhani labda hauwezi ukachukua kuiga mfano kwa watu ambao wanafanya bora zaidi yako? Al Ahly wana mkongwe Al Malun, ana miaka mingi, ule age imekwenda, lakini bado wanaye ndani na anacheza first 11.
Tunachozungumzia swala la umri, kwa nini tunataja wachezaji weusi wanadanganya umri?
Almaluni akikwambia ana miaka 28 na 28 hiyo hiyo, kwa sababu ametoka academic mpaka anacheza mpira. Hivi mnaweza mkajibia swali hapa, Kibu amepita academic gani? Na kipindi ana miaka 16 alikuwa wapi? Mfano hai Mzize kabla kuwa na miaka 20 alikuwa bodaboda. Akiwa na miaka 30 baada ya kucheza mpira akasema na miaka 20 kwenye mpira. Kwa hivyo unaona mzee ni kijana.
Ni kijana bado yule.
Ah, ni mzee kwa sababu kati ya bodaboda na miaka 30 mpira ucheza miaka 20. Na ndio maana tunasema Mzize mpira wake kamaliza, hawezi kwenda mbali. Na ndio hicho kitu ambacho tunahitaji. Ali Maaloul leo akikwambia nina miaka 20, ana miaka 20 kwa sababu hata alikopitia watu wamemuona, kuna watu wamepita sisi hatujawaona. Kennedy Juma mimi alikopita sijamuona. Anapita academic ambayo amepita, mimi nimepita hapa nimeonekana. Kapanda timu, kapandisha timu daraja na yeye kapanda. Umri wake tufahamu. Kwa hiyo huyu bado ni mzee.
Bwana nani, shabiki la kafu,
Bado ni mzee.
Naam.
hebu tutajie listi ambayo unaona hawafai kucheza Simba kwa sasa watolewe.
Lisi ambao hafai kucheza Simba kwa sasa, mimi naweza nikaanza na magolikipa wawili, Feruzi, Alisalim, kwa sababu ni magolikipa ambao wamekaa muda mrefu kwenye klabu pasipo kucheza. Kwa hiyo nilikuwa na wao shauri kama vijana wenzangu, wangeenda kutafuta contract sehemu nyingine ya kucheza, mradi wasififie kabisa kwenye ubora wao, sio akaondoka Simba akaenda kupotea moja kwa moja, sababu kuna wachezaji wengi tumeona kwamba akiondoka pale anapotea. Pili, namba 2, Shomari Kapombe kwa umri ambao alikuwa naye, sisi tunapenda kumpa pongezi kwa pale alipo, tunamshukuru. Tunaomba tu atupishe aende sehemu nyingine. Namba 3 pale kwenye namba 3 mimi naamini sina shaka nao kwa sababu nina vijana Shabalala, mapafu ya mbwa, ng'ombe azeeki maini. Unanielewa? Kwenye namba 5 Kennedy Juma mimi naamini angetupisha. Kwa sababu mimi nikija kumwangalia Kennedy Juma mimi namuona kama babangu mdogo.
Kwa nini?
Sasa babangu mdogo ana miaka 40, yeye atakuwaje na miaka mingapi? Kwa umri pia umetupa mkono. Umenielewa? Tukienda kwenye midfield kuna mtu Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté. Ni watu ambao hawachezi falsafa ya Simba inavyohitaji. Mchezaji wa mpira hawezi kuitwa kiungo punda. Yaani mchezaji wa mpira hawezi kuitwa kiungo punda.
Bwana Mkuli aliitwa nungunungu.
Nungunungu maana yake ni mtu ambaye anamwaga mishale huyo, sio kiungo punda. Na maana punda ni mtu ambaye haelewi, anapelekeshwa tu. Ndio maana ya punda. Unanielewa? Lakini pia Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye hawezi kucheza Simba kutokana na makosa yake. Ni mchezaji ambaye anaongoza kwa kadi kwenye ligi kuu yetu. Kwa maana huyo sio mcheza mpira, huyo mcheza viatu. Umenielewa? Kwa hiyo kwa namba hiyo mimi watu hao wawili bado sikubaliani nao. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia kama viongozi wetu wanatusikiliza na pia yule bwana mdogo Hamisi.
Na mbele Saido,
Hamisi, umenielewa? Na kule mbele Kibu Denis mimi sioni kama ana impact kwenye timu yetu. Umenielewa? Na huu jeuri ambao anauleta. Nilikuwa naona kwamba mtu ambaye hahitaji kufanya kazi na wewe ni kumpisha aende, haina haja ya kumlazimisha. Unaweza ukalazimisha kitu ambacho baadaye tunaweza kulaumiana kwa nini umpishi.
Bwana Rupia, nyuma umeacha fumbo.
twende Saido,
Nyuma umeacha fumbo. Umemluka Henock Inonga ambaye alionekana kuwa mzozo katika mechi ya dabi. Watu wengi wanasema kuwa hakuumia. Yeye naye unamzungumzia vipi?
Mchezaji naye ni binadamu. Kwa hiyo Inonga mimi nimemwacha kwa sababu naamini yeye binadamu na anaweza kuumia muda wowote. Yeye sio roboti. Na hata huyu aliyosema Inonga anajivunja, mwambie ajivunje yeye kwanza afu akacheze. Kwa hiyo Inonga ni binadamu, anaweza akafanya makosa ya kibinadamu akawa ameumia, hawezi kucheza akiwa anaumia.
twende mbele huko.
Umesikia? Lakini pia tukienda kwenye nafasi ya winga, mimi sioni kama kuna haja ya kulazimisha kubakia na Kibu Denis. Kwa sababu Kibu Denis ni mchezaji ambaye msimu huu hatujaona chochote, na tangia amekuja mimi kwa binafsi yangu sijawahi kuona kama anajua mpira. Na ndio maana mwanzoni nilisema Kibu, hakuna mchambuzi ambaye anasema Kibu anajua mpira. Watakwambia Kibu ni mpambanaji. Kwa hiyo kitu mimi sioni kama tunaendelea kusalia naye.
Saido,
Okra.
Lakini pia tukienda kwenye nafasi ya midfield ya kiungo, mimi sioni kama kuna haja ya kubakiwa na mchezaji Saido Ntibazonkiza, kwa sababu kwanza ni namba yake, pili umri wake, aina ya upambanaji wake, na ndio mchezaji ambaye anaongoza kupoteza mpira kwenye ligi kuu Saido Ntibazonkiza kuliko mchezaji wa aina yoyote kwenye ligi kuu. Mimi nafuatilia ligi kuu, banda ninalo, naonesha mpira, ina maana nafahamu na kile ninachokizungumza nakifahamu na kukifuatilia. Lakini pia upande wa namba 11 mimi nilikuwa naona ufanyike maboresho kidogo tu kwa kupunguza idadi ya wachezaji ambao wanaonekana hawa hawawezi kucheza kutokana na namba zao. Kwa mwenye kupitia hilo tafadhali. Lakini safu ya ushambuliaji lazima tufanye kitu cha maana. Hivi mimi nataka nijiulize swali. Wotabwaria ni forward wa maana kabisa kuweza kucheza Simba hii ambayo mimi naijua. Anacheza Oman, unamwacha mtu kama Otabwaria na kumchukua Omar Pajobe. Yaani ni mchezo wa dharau katika mchezo wa dharau viongozi wetu wameufanya. Kwa sababu Omar Pajobe hata mikimbio yake anaonekana ni mbuni ambaye anamkimbia Simba. Kwa huwezi kwenda kuwa na mchezaji wa aina hiyo.
kienda
Na tunazungumzia inaonekana hapa
Tukimzungumzia mtu kama Fredi, ni mchezaji ambaye mimi binafsi nimeona ana impact kwa sababu aina yake ya mchezaji ni mchezaji wa kisasa.
Mtu ambaye ana uwezo wa kucheza kama namba 10, ana uwezo wa kucheza center half. Sababu ni mchezaji ambaye anasubiri akiwa na mpira. Kwamba akiona hapa nimebanwa, anasubiri watu waje aweze kutoa pasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaendana na falsafa ya Simba. Kwa hiyo ina maana akiongezewa na watu anaweza akafanya kitu katika msimu.
Kwa ina maana Fred apewe muda.
Fred apewe muda na kama inawezekana aongezwe mkataba wa milele.